Mathayo sura ya 3, kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 17. Mathayo sura ya 3. Biblia inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira nayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Amen. Leo tutasikia neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema sauti ya mtu imesikika jangwani. Tumesoma Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Leo tumesoma kuhusu habari ya Yohana Mbatizaji. Wakati fulani, wakati wa hotuba ya mwaka 1962 kama sikosea, 63, baada ya uhuru wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alisema kuna maadui watatu ambao lazima tupambane nao hapa Tanzania, ambao nafikiri wote tunajua, si ndio? Nini jamani?
Naam. Namba 1, umaskini. Alafu namba 2, Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matatizo ambayo yanaikumba Afrika kwa ukubwa sana, lakini zaidi pia katika nchi yetu ya Tanzania. Haya ni matatizo ambayo bado yapo: umaskini, ujinga pamoja na magonjwa. Haya ni matatizo ya kimwili ambayo yanawakumba watu wengi, lakini si tu hapa Tanzania kwamba kwa watu wa mataifa wasioamini, lakini zaidi sana matatizo haya yapo mpaka kwa watu wanaoamini, sisi tunaoamini, watu ambao wameshamwamini Kristo, lakini wanakumbwa na matatizo haya ya umaskini, ujinga, magonjwa. Sasa mtu unaweza ukawa una swali, kwa nini matatizo haya yatukumbe na sisi ambao tayari tumekwisha kumwamini Yesu? Kwa nini sisi tupate matatizo haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tumejifunza kuhusu utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu. Tulipojifunza kuhusu utawala wa Mungu, tukasema kwamba Mungu yeye ndiye anayetawala vitu vyote na anayetawala mambo yetu yote. Ndiye anayeamuru hali zetu zote, umaskini, utajiri, kufa kwa mtu na kuzaliwa kwa mtu, kila kitu. Tukiwa na mawazo haya, tutaamini na tutagundua kwamba hata matatizo haya ya umaskini, ujinga na magonjwa Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yameruhusiwa na Mungu. Lakini kwa nini Mungu ameruhusu? Lazima sisi tutafute mapenzi ya Mungu katika hali hizi zote ambazo zimeruhusiwa. Lazima tupate jibu. Kwa nini Mungu ameruhusu haya mambo yote kwetu sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nchi yetu sisi ni maskini kuliko Marekani? Au kwa nini familia zetu sisi huku ambao tumeamini ni maskini kuliko familia za watu ambao hawajaamini? Kila mtu anaweza kuwa na swali kama hili na akawa anataka jibu. Jibu hili tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Tusome Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi kuwa katika hali hizi ni kwamba Mungu ana mapenzi kamili kabisa ya kutaka sisi tusikie neno lake. Kwa nini sisi tusikie neno lake katika hali hii? Katika hali hizi na matatizo haya, sisi tunaweza kusikia neno la Mungu na tukapata umakini mkubwa mbele za Mungu kuliko hata nchi ambazo ni tajiri. Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli. Kwa sababu nikitolea mfano mfupi tu kwa nchi za wenzetu za Ulaya na Marekani na nchi mbalimbali, mtoto ambaye yuko darasa la 6, mtoto ambaye ana miaka mingine 6, miaka 7, tayari ana smartphone. Anatumia smartphone vizuri kabisa, anaruhusiwa. Mimi sasa hivi nikimwona form 4 anatumia simu napata wasiwasi mpaka naumia, nasema hivi kweli simu haiwezi kumpoteza? Lakini imagine Kwa wenzetu wanatumia kuanzia wakiwa darasa la 6, lakini ndani ya simu kuna kitu gani? Ninachoogopa ni kwamba tusije tukakamatwa na mambo ya dunia, si ndio? Tukavutwa zaidi, mawazo yetu yakakamatwa kule. Lakini watoto wale kule wao ni kitu cha kawaida kwao. Ina maana mambo ya dunia wameyajua tangu zamani. Umakini wao kwenye neno la Mungu haupo. Wamekuwa addicted na smartphone pamoja na screen na vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi katika hali zetu hizi tunaweza kusikia neno la Mungu vizuri, tunaweza kumsikia Mungu akisema na sisi tukapata message ya Mungu tukiwa katika hali hii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi kwamba tuwe maskini, haimaanishi kwamba tuwe wagonjwa. Nielewe vizuri. Lakini kama hali hii imekwisha kutokea, Mungu anataka sisi tupone kwa njia ya neno. Neno. Neno la Mungu. Na jibu la maswali haya yote ambayo sisi tunajiuliza, neno la Mungu ni nini? Tunaambiwa nini katika neno la Mungu? Tunapojifunza kuhusu neno la Mungu, sisi tunajifunza kuhusu suluhisho la kweli ambalo linapatikana kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 3 na mstari wa 8 kuhusu Kristo. Alafu ufalme wa Mungu. Alafu ujazo wa Roho Mtakatifu. Kweli kabisa sisi tugundue kwamba hakuna njia nyingine ya sisi kuepuka haya matatizo, ya sisi kuepuka laana, ya sisi kuepuka background ya shetani, isipokuwa kwa njia ya Kristo peke yake. Kristo huyu ambaye amekuja kama njia ya upatanishi kati yetu sisi na Mungu. Sisi ambao tulikuwa tumeachana na Mungu, sasa kwa njia ya Kristo peke yake tunaweza kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo yeye aliyesema imekwisha, maana yake ametatua matatizo haya yote. Tunapaswa kuwa na imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana, hata katika matatizo haya. Alafu sisi tunafahamu tukiliitia jina la Kristo kwa nia ya dhati kabisa, tukamuomba Mungu kwa jina la Yesu, ufalme wa shetani utaondoka, ufalme wa shetani utaharibika. Ufalme wa shetani ukiharibika, nini ambacho kitatawala? Nini ambacho kitatujia mioyoni mwetu? Ufalme wa nani jamani? Ufalme wa Mungu ndio utakaokuja ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukiendelea kufurahia kuwa ndani ya Kristo, ufalme wa Mungu ukitujia ndani yetu, tutapata ujazo wa Roho Mtakatifu, ambao sasa kwa njia hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu tutaongozwa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Tutafahamu mapenzi kamili ya Mungu ya kwa nini haya matatizo yamekuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kufurahia Injili kamili ambayo ni Kristo, ufalme wa Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii ni injili kamili. Tutajifunza kufurahia kitu hiki hata katikati ya matatizo, hata katikati ya majaribu, tunaweza kufurahia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia hali hizi ambazo zinatukumba sisi, watu wengi sana wamejikuta wakiwa katika matatizo, na kutokana na matatizo haya watu wanajaribu kuomba. Watu wanajaribu kuomba, lakini maombi gani ambayo watu wanapaswa kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi gani sisi tunapaswa kuomba? Sisi lazima tuombe maombi sahihi, turejeshe maombi. Maombi sahihi. Watu wasioamini pia wao wanapokea majibu ya maombi. Hiki kitu lazima tufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini watu wasioamini wanaomba? Kwa sababu na wao pia wanapokea majibu ya maombi. Kweli wanapokea majibu ya maombi, ndio maana wanaomba. Sasa katika hali hiyo hiyo, na sisi watu ambao tumeokoka, watu ambao tunamwamini Kristo, tumejikuta tukiomba maombi ambayo sio sahihi. Maombi gani? Maombi ya kutimiza tumaini langu mimi mwenyewe. Haya si maombi sahihi. Maombi ya kutimiza nia yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ya matatizo haya yameingia hata kwetu, kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta katika maombi haya. Nitimize tumaini langu mimi, nia yangu, faida zangu, kitu ninachokipenda mimi mwenyewe, kitu ambacho ninachokitaka, sio Mungu anachotaka, ninachokitaka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejikuta mwisho wa siku tumeingia katika eneo hili, na tukiangalia haya maombi ni ya kiulimwengu kabisa. Ni maombi ambayo hata mataifa wanaomba. Na ukichunguza kwa umakini, nani ambaye yuko nyuma ya maombi haya ya aina hii? Ni shetani. Shetani mwenyewe. Kwa hiyo wakati fulani shetani anatoa majibu ya maombi kwa watu. Ndio maana alimjaribu Yesu akamwambia hivi, wewe ukiniinamia, wewe ukinisujudia, nitakupa mali zote hizi, nitakupa zote. Alikuwa katika kumjaribu Yesu. Kwa hiyo kuna wakati shetani pia anatoa majibu ya maombi, lazima tufahamu. Kwa hiyo maombi ya kuomba vitu fulani, Baba nipe hiki, naomba hiki, naomba hiki. Maombi haya background yake, nyuma yake, kutaka sana vitu, yupo shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli sisi tunapaswa kuomba si maombi ya kutaka vitu, vitu vinatufuata, baraka zinatufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumempokea Kristo moyoni, tuna mamlaka, tuna cheo cha kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo baraka na vitu vyote havina budi kutufuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo maombi sahihi ni yale kwanza yanayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mimi kuomba kupata majibu kutoka kwa Mungu, alafu kiti cha enzi cha Mungu hiki kiunganishwe na mimi sasa, alafu mimi kwa majibu ya maombi ninayopata nipeleke haya majibu katika shamba la Bwana. Kwa hiyo tunakuja kugundua bado sisi tunahitajika kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe au kwa faida zetu sisi wenyewe. Yaani kiti cha enzi cha Mungu, halafu mimi pamoja na shamba la Bwana tuwe kitu kimoja. Oneness. Hivi vitu vyote vitatu viwe in oneness. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maombi. Haya ni maombi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio kwa ajili yangu. Tukiwa namna hii, Mungu hana budi bali kutupa sisi mission kubwa kabisa. Mungu hana budi bali kutuamini kwa ajili ya world evangelization. Maombi haya kila siku nifahamu mission yangu mimi leo nimeamka salama. Mission yangu Mungu anayonipa leo ni nini? Halafu baada ya hapo ndipo niombe maombi. Kwa maombi haya Mungu anaweza kunitumia kwa mission kubwa kabisa hii ya kufanya uinjilishaji wa dunia. Tukimwangalia Yohana jinsi alivyokuwa anazungumza kwenye hii sura ya 3 yote, utafahamu kwamba Yohana huyu alifahamu kabisa kwamba Yesu ni nani jamani? Yesu ni Kristo. Alifahamu. Alifahamu na alijua kazi yake pia.
Alijua kazi yake pia huyu Yohana. Ndiyo maana alipokuja alifahamu misheni yake kwamba mimi nimetangulia mbele ya Yesu kwa ajili ya kuandaa njia. Alifahamu. Kwa hiyo sisi pia lazima tumuombe Mungu atusaidie. Mungu, kweli umetupa injili kamili, tumefahamu injili kamili, utusaidie ili ya kwamba sasa mimi ambaye na injili kamili, kiti chako cha enzi ambacho kinatoa majibu yote ya maombi, pamoja na shamba lako, pamoja na mimi, kiwe ni kitu kimoja. Nifanye kazi kwa ajili ya ufalme wako, sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe, sio kwa ajili ya faida zangu mimi mwenyewe. Nisiwe self-centered person. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia nini maana ya jangwani, Biblia inasema sauti ya mtu aliaye nyikani. Nyikani ni jangwani. Maana ya jangwa ni nini? Jangwani kule maana yake hakuna watu, hawaishi watu, watu hawaishi jangwani. Lakini Biblia leo imetuambia jamani, nguo za Yohana zilikuwa ni nini? Alikuwa anavaa singa za nini jamani? Za ngamia. Tumesoma leo neno la Mungu, singa za ngamia. Mavazi yake, nguo zake zilikuwa tofauti. Chakula chake alikuwa anakula nini? Amekula nini jamani? Nzige. Pamoja na nini? Asali. Nzige pamoja na asali. Sasa dunia hii ya sasa hivi, ulimwengu huu wa sasa, watu wengi sana tunafanya vitu kwa ajili ya watu, na ndipo sehemu ambapo watu wengi tunapotea na kukosea. Watu wanione, watu wanisifie. Bwana Yesu asifiwe. Niwe mchungaji mjini pale Moshi mjini, niweke kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye watu wengi, si ndio? Lakini sio vijijini, sio jangwani, sehemu ambako hakuna watu. Sasa mtu ambaye ataishi maisha haya, kama sisi tukiishi maisha ya kutaka kupata approval mbele za watu, sio mbele za Mungu. Tukataka kupata kibali mbele za watu, sio mbele za Mungu. Hii haifai. Hatutakuwa tofauti na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuwa tofauti na watu wa mataifa. Sisi lazima tuwe tofauti na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe tofauti nao. Ndio maana Yohana yeye, kwa sababu hakutaka kibali kwa watu, alienda mbele za watu akawaambia tubuni. Alafu kipindi kile aliwaambia Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao walikuwa ni watu ambao wanafahamika na kuogopwa mno katika dini, kwamba nyinyi ni watoto wa nyoka. Yaani alikuwa na ujasiri wa kuambia kwamba nyinyi ni kizazi cha shetani. Nani ambaye sasa hivi anaweza kumwambia mtu hivyo? Watu wengi wanaogopa kuambia watu habari za kweli, habari za Kristo, kwamba tubuni. Lakini injili nyingi kwenye makanisa ni nini? Utabarikiwa, utapata hiki, kubembeleza bembeleza, funika funika mambo, si ndio? Ili mradi twende. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kweli. Kwa sababu gani? Injili tunayosikia ni kuhusu Kristo, sio kitu kingine. Na wakati naendelea kutafakari neno la Mungu na wakati naendelea kusoma mistari ya Biblia, nikawa naendelea kujifunza na nikafahamu, yani nikawa naendelea kuthibitisha kweli Biblia nzima imeandikwa kwa ajili ya Kristo. Kila sehemu Biblia inamuelezea Kristo. Kwa hiyo sisi na especially mimi namshukuru Mungu kwa sababu tangu zamani nilitamani mno sana Kwamba nipate sehemu ya kuabudu ambayo nitaambiwa neno la Mungu la kweli, neno la Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu akajibu maombi yangu, akanikutanisha na missionary ambaye ana injili ya kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa injili hii kila siku Mungu anazidi kunibadilisha moyo wangu, mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli hali za mawazo na mioyo yetu ni za muhimu sana, ni za muhimu. Kama sisi hali za mioyo yetu na mawazo yetu zisipobadilika, tusipowaza sahihi, tukiona matatizo haya, umaskini, ujinga na magonjwa, vitu mbalimbali vikitujia kwenye maisha yetu, tutaishia kulalamika mbele za Mungu, tutaishia kunung'unika. Lakini tunakumbuka wana wa Israeli waliponung'unika kule jangwani, ilikuwaje jamani? Baada ya kunung'unika ndio walifika Kanaani mapema? Hapana, walizungushwa wapi? Jangwani. Walilalamika wakasema, tumekumbuka mpaka vitunguu swaumu, tunataka kurudi. Sisi tunataka twende Misri, kule kuna vitunguu swaumu, huku jangwani hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kulalamika hakufai, mawazo yetu lazima yapone. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa njia hii ya injili ya kweli ambayo naisikia, kwa neno la Mungu la kweli ambalo nalisikia kwa njia ya Kristo, moyo wangu, mawazo yangu kila siku yanabadilishwa, naona nabadilika. Hata kama nitakumbwa na wakati fulani mgumu, matatizo fulani yakinijia, mtazamo wangu kwenye matatizo ni wa tofauti kabisa kabisa na zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu zamani wakati mwingine nikipata matatizo, nikiwa na shida, halafu nikiona kama Mungu hajibu, nitaenda kulalamika, Mungu, mbona hunijibu? Mbona hunipi majibu ya maombi yangu? Sasa Mungu sio kukaripiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuende mbele za Mungu kwa kicho, kwa hofu, kwa kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliwaambia watu tubuni, aliwakaripia. Maana yake alijua mission yake. Mission ya Yohana, kazi moja ya Yohana ambayo alikuja kuifanya ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa yeye Yohana kumshuhudia kushuhudia kuhusu Masihi yule aliyetabiriwa sasa amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yule Masihi aliyetabiriwa amekuja. Ni Yohana ndo aliyefanya hii kazi. Alifanya kazi kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kabisa yeye ndo aliyezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alimshuhudia Masihi kwamba amekuja mapema kabisa kuliko watu wengine. Kwa mara ya kwanza watu wanaambiwa. Kwa hiyo pia yeye alipewa mission ya kuandaa njia. Kuandaa njia. Lakini Yohana pia huyu tunafahamu baada ya kitabu cha mwisho cha Malaki kwenye Agano la Kale, miaka 400 baada ya kitabu cha Malaki, hapa kuna miaka 400 ilipita, neno la Mungu likawa halipo kabisa. Mungu hakuzungumza chochote, Mungu hakuongea kabisa na wanadamu kwa miaka 400 kutoka kwenye Agano la Kale mpaka kuja kufikia kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Ilikuwa ni miaka 400. Kwa hiyo huyu Yohana yeye ndiye aliyekuwa muwasilishaji wa ile message ya kutoka Agano la Kale kuileta kwenye Agano Jipya, kwamba huyu Masihi ambaye alitabiriwa kwamba atakuja sasa amekuja. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Yohana muwasilishaji.
Communicator. Aliwasilisha hii message. Kwa hii miaka 400 yote ambayo neno la Mungu lilikuwa limekatika, ni wakati ambapo dunia ilipata majanga makubwa sana kuwahi kutokea kwenye ulimwengu, mengi kuliko hata ya sasa hivi ya corona, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana yeye ndiye aliyefanya kazi hii. Sasa sisi, Mungu anasema nimekujua tangu huko tumboni mwa mama yako. Mungu ana makusudi na kuzaliwa kwetu. Mungu anatamani sisi kila siku tukamate mission ambayo yeye anatupa. Tunamuona Yohana kwa sababu alifahamu mission yake alipofika. Haijalishi alikuwa jangwani, haijalishi chakula chake kilikuwa ni nzige, haijalishi chakula chake kilikuwa ni asali. Yohana alifahamu mission yake, na wakati ulipofika kwa ratiba ya Mungu, Yohana alitumika kwa ukubwa sana, kwa ukubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli. Kwa hiyo na sisi Mungu anatutaka kila siku tufahamu mission yetu. Lazima tumuombe Mungu atusaidie sisi tugundue. Mungu Baba, mimi nitumike kwa ajili ya ufalme wako. Nisaidie nifahamu mission yangu kila siku. Mungu anataka sisi tutumike kwa ukubwa huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu as long as sisi tumempokea Kristo ndani ya mioyo yetu, tumekuwa watoto wa Mungu, ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Biblia inasema mtu wa namna hii, tukisoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Hiyo ni kitabu cha Mathayo kinasema. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Watu tunamuona Yohana Mbatizaji, Biblia inamzungumzia kama mtu aliye mkuu kuliko mtu yoyote ambaye ashawahi kuzaliwa na wanawake. Haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu, mtu huyo atakuwa ni mkuu kuliko hata Yohana. Maana ya kuwa mdogo katika ufalme wa Mungu maana yake ni nini? Kila siku kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila siku kuwa tayari kulitumikia kusudi la Mungu. Kila siku kuwa tayari kutumika kwa ajili ya mission ya Mungu. Kufahamu mission yangu, alafu baada hapo niombe maombi sahihi. Nitumike kwenye shamba la Bwana. Mtu huyo ni mdogo kwenye ufalme wa Mungu, lakini ni mkuu kuliko Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofahamu mission zetu sisi tunakuwa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho tumesoma kuhusu Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 unaotuelezea kuhusu Yohana. Sisi sasa tutawezaje kuwa kama Yohana huyo ambaye Biblia inasema mtu yoyote ambaye atakuwa mdogo katika ufalme wangu, katika ufalme wa Mungu, huyo atakuwa ni mkuu kuliko Yohana. Mwaka huu Mungu anataka kutuimarisha sisi tuwe watchman, mlinzi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, nawe ulichukue neno langu na kuwapelekea watu na kuwaambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi siku zote kwanza anajilinda yeye mwenyewe. Ndio maana mavazi ya walinzi ni tofauti na ya kwetu ya kawaida. Atajilinda kuanzia kichwani, sehemu yoyote. Kwanza yeye awe salama, alafu baada ya hapo ahakikishe ulinzi wa watu wale anaowalinda. Lakini kukiwa kuna shida yoyote, mlinzi yeye anakuwa katika kila maeneo, anazunguka, anaangalia, macho yake yote yako kila sehemu, anaangalia. Kukiwa kuna matatizo, mlinzi anaweza kupiga kelele na kuambia watu, jamani, kuna wezi, si ndio? Mlinzi anaweza kuambia watu, ondokeni sehemu fulani, au fanyeni kitu fulani.
Hakuna usalama, wezi wanakuja. Huyu ni mlinzi. Lakini Biblia leo inatuambia nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Sisi tumeitwa na Mungu tuwe walinzi, tusimame, tuangalie hali zote ambazo zinatokea kwenye ulimwengu, tuwaambie watu njia ya kweli ya kuepuka matatizo haya ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kweli ya kuepuka mambo haya ni kuimarisha remnant. Tuambie watu, tupige kelele kama Yohana, sauti ya mtu aliye nyikani. Tanzania hakuna tumaini jingine kama hatutaimarisha remnant wanaojua injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tupige kelele kama hizi, tuwaambie watu. Tusikamatwe tu na matatizo haya alafu tukaishia hapo hapo. Hapana. Mungu ametupa mission ya sisi kuwa walinzi. Lakini katika ulimwengu huu ambao umejaa magonjwa mengi ya kiakili, Mungu anataka sisi tuwe spiritual doctors kwa ajili ya kuponya watu walio na matatizo haya. Kama nilivyosema mwanzoni kwenye utangulizi, kweli ulimwengu wa sasa hivi umekumbwa na vitu vingi. Watu wamepata addiction ya smartphones, sports, michezo na addiction nyingine mbalimbali, lakini wengine wakiwa tangu wadogo kabisa. Kwa namna hii akili zao, namna wanavyowaza, kila kitu vimeshaharibiwa kabisa. Lakini sisi tukiweka umakini kwenye neno la Mungu, kwa neno la Mungu pekee, Biblia inasema hutuma neno lake ili kutuponya. Sisi tunaweza kuwaponya watu kwa neno la Mungu. Hata sisi kwanza tukapona, tukafahamu injili ya kweli, tuifanye kuwa ya kwetu, halafu baadaye tuwaambie watu wengine, tuwasaidie wao kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio mission yetu ambayo Mungu anatupa. Lakini Mungu anatutaka sisi tuwe ambassadors. Ambassadors ni mabalozi. Lakini kwenye Biblia sehemu zote ambazo zilikuwa zimeandikwa kuhusu ambassadors, kwa Kiingereza ni ambassadors, lakini imetumika kama wajumbe. Biblia inasema sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Na waomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo kumbe sisi ni mabalozi, sisi ni wajumbe ambao lazima twende tuwaambie watu tena, kama Paulo hapa anavyosema, watu wapatanishwe na Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya Kristo. Kwa njia ya Kristo peke yake. Sisi tuwe mabalozi. Tukienda nchi fulani Marekani, tutakuta ubalozi wa Tanzania nchini Marekani, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ina maana mambo yote, matatizo yote ya wananchi wote wa Marekani hapa Tanzania wanakwenda kuyapeleka kwenye balozi zao. Balozi wao wanaweza kutoa taarifa aidha nyumbani au hata kwa rais. Sasa sisi Mungu ametufungua macho yetu ya kiroho kwa njia ya neno la Mungu, kwa Injili. Tukiangalia tunaweza kuona matatizo ya ulimwengu. Sio mpaka watu waje waseme jamani, sasa nina tatizo, nahitaji kuokoka. Lakini sisi kwa macho ambayo Mungu ametupa sisi kama mabalozi kwa ajili ya Kristo hapa ulimwenguni, tukiangalia tu tunaona matatizo ya ulimwengu. Kwa namna hiyo tunakwenda moja kwa moja kutoa suluhisho la matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukienda kutoa suluhisho, suluhisho ni moja. Suluhisho ni nani jamani? Suluhisho ni nani wapendwa wangu? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Kristo peke yake. Kwa hiyo Mungu ametuita sisi tuwe mabalozi hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho kabisa Mungu anataka kutuambia kitu gani? Tunapopata matatizo haya tufahamu kwamba haya si matatizo. Matatizo haya yawe kama sakafu ya kutujengea misingi ya imani yetu. Imani zetu zizidi kukua, misuli ya imani yetu izidi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tubadilishe hali za mawazo yetu, Hali za maisha yetu ya kiroho, tuwe na imani, tuondoe uasi. Uasi ni kutokuamini. Katikati ya matatizo tunaanza kutetereka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mawazo yetu yabadilike. Alafu tukishabadilisha mawazo yetu tutambue suluhisho la kweli. Injili kamili tuibinafsishe. Hii injili iwe ya kwangu. Baada ya hapo tuombe maombi kwa kukamata misheni ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Yohana alivyofahamu misheni yake, pamoja na kule alikokuwa jangwani, lakini alifahamu misheni yake, akafanya misheni yake akaikamilisha. Biblia inamrigadi kama mkuu kuliko mtu yeyote ambaye amezaliwa na wanawake. Lakini sisi tukifahamu misheni yetu tukatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Biblia inasema sisi tutakuwa wakuu kuliko hata Yohana. Japo Biblia inasema hakuna aliyewahi kutokea mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu huyu ni mkuu kuliko Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu twende tukaokoe shamba la Bwana, tukisimama kama mlinzi, kama daktari na kama balozi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumemaliza neno la Mungu, basi tutakwenda kwa neno la Mungu. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa watoto wako. Tumesikia neno lako kuhusu sauti ya mtu iliyosikika jangwani. Leo tumejifunza kuhusu Yohana. Mungu tusaidie ili sisi katikati ya matatizo tufahamu mapenzi yako. Tusaidie sisi tushike misheni ambayo Mungu unatutaka tuishike. Alafu kwa misheni hii tuombe maombi kwa ajili ya kuokoa shamba lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.